Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine Bwana amefanya. Niko mahali hapa kukaribisha mpendwa mtazamaji popote ulipo wakati huu wa asubuhi na mapema katika kipindi cha Command Your Day, It is Well. Tuko hapa kwa ajili ya kuitamkia siku na kuiamuru siku iwe vile Bwana anahitaji. Haleluya. Siku ya leo utakuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM, takuwa pamoja nawe katika kucommand the day for it is well. Ungana pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Father, you are worthy. Yeah. You are worthy. You are holy. Hallelujah. Holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Father, we thank you for this morning. Even as we are about to hear your word concerning the day, Holy Spirit, lead us and guide us. Spirit of the living God, meet us each and every one today as we speak of the day. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. So leo tutajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Kuna maandiko mazuri pale ambayo yatatuinua imani zetu asubuhi ya leo, yatasababisha siku ya leo uwe na nguvu, uwe na uimara, uwe na ushindi katika siku yako katika jina la Yesu Kristo. Nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nami hata mwisho wa hiki kipindi, maana baada ya neno la Mungu tutaomba na kuitamkia siku, maana inatakiwa isikie neno la Bwana na iwe salama katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, anasema Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana asubuhi ya leo linazungumza kwa kututia moyo kabisa. Linasema na moyo wa mtu mmoja, linasema na nafsi ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Yesu anaandika, anazungumza maneno mazito. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike kabisa katika nafsi zenu. Mnamwamini Mungu, muaminini na Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka nizungumzie kitu kinachoitwa kuamini. Haleluya. Kuna mambo mengi katika maisha ya mwanadamu ambayo mtu anayapitia. Kuna vitu vingi sana mwanadamu anakumbana navyo kila inapoitwa asubuhi. Kuna vitu vingine vinatokea mapema sana kabla mwanadamu hajaamka wala kuiona siku yake. Kuna wakati unaota ndoto ambayo hiyo ndoto inakufanya unafadhaika moyoni mwako. Kuna wakati unapata taarifa asubuhi sana, na taarifa hiyo inakusababisha unafadhaika moyoni mwako. Na wakati wowote unapofadhaika ndani ya nafsi yako ama unapofadhaika katika moyo wako, unakosa ujasiri, unakosa kusimama, unakosa kuwa na mtazamo thabiti sawasawa na Mungu anavyotamani utazame na uone. Oh, haleluya! Ndio maana anazungumza, anasema usifadhaike moyoni mwako. Haijalishi umekutana na kitu gani, haijalishi umekumbana na stori ya aina gani, haijalishi umekutana na taarifa ya aina gani asubuhi ya leo, haijalishi ni ndoto ya aina gani ambayo umekumbana nayo asubuhi, lakini nataka nikwambie siku ya leo, nataka nikujulishe jambo moja ambalo ninalifahamu na Kristo amenifunulia, ya kwamba hautakiwi kufadhaika kwa sababu ya uchungu ambao unao moyoni. Hautakiwi kufadhaika kwa sababu ya ndoto ambayo umeiota usiku kinyume na maisha yako. Yamkini umeota unafukuzwa, yamkini umeota biashara inaharibika, yamkini umeota afya yako imevamiwa na magonjwa na mateso. Lakini Yesu anasema usifadhaike. Maana yake ni nini? Usitazame hayo ambayo yanaonekana kwa macho, usitazame hayo ambayo yamekuja na kuinuka kama vita, kama mashambulizi katikati yako. Unachotakiwa kufanya ni kumwamini Yesu asubuhi ya leo, ni kuamini neno la Mungu linasema nini katika maisha yako, neno la Mungu linasema nini katika kazi yako, neno la Mungu linasema nini katika afya yako. Biblia inaandika inasema na kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kushinda kwako hakutokani na namna ambavyo unaelewa mambo sana. Kushinda kwako hakutokani na kwa sababu umesoma sana. Kushinda kwako hakutokani na kwa sababu wewe umeweza kufanya jambo fulani kwa ukubwa. Nataka nikwambie kushinda kwako kunatokana na kuamini ya kuwa yote yanawezekana. Ni kuamini ya kuwa hakuna jambo ambalo Yesu hawezi kulitenda. Ni kuamini that there is no word that Jesus cannot sort out. Ni kuamini kwamba Yesu anao uwezo wa kukushindia asubuhi ya leo. Yesu anao uwezo wa kubadilisha ile taarifa mbaya ambayo umeipata wakati wa ndoto. Yesu ana uwezo wa kubadilisha ile hali ya kufadhaika moyoni mwako. Yesu akiingilia kati, katikati ya situation yako, katikati ya hali yako, lazima kuwe shwari katika jina la Yesu Kristo. Yesu akitokea katika wakati wowote, haijalishi ni majira gani, haijalishi ni wakati gani, haijalishi umepigwa namna gani, haijalishi shetani amekuonea kiasi Gani, haijalishi ni nani yuko kinyume na wewe. Biblia inasema Bwana akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume nawe? Hakuna anayeweza kuwa kinyume nawe. Hakuna jaribu linaloweza kusimama na kukuangusha wewe, kama ukimtazama Yesu, kama ukimwamini Yesu ya kwamba yuko pamoja nawe. Anasema usifadhaike asubuhi hii, usiname moyo wako, usiingie katika hali ya majuto, usiingie katika hali ya kukata tamaa, usiingie katika hali ya maumivu. Inua nafsi yako mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninakuamini asubuhi ya leo, ninakuamini ya kuwa katika wewe ninaishi tena. Ninakuamini Yesu, katika wewe ninasogea tena. Ninakuamini Yesu, katika wewe ninao ujasiri wa kusonga mbele. Katika Yesu Kristo ninayo nguvu ya kuinuka tena. Asubuhi ya leo, wakati huu na majira haya, wewe hapo ulipo, usiruhusu huzuniko ndani ya moyo wako. Usiruhusu majonzi yatawale, usiruhusu uchungu utawale, usiruhusu taarifa mbaya ichukue nafasi ya moyo wako, maana Biblia inasema katika Mithali ya kwamba chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo wako. Ndio maana naandika, anasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndani yake kunatoka chemichemi za uzima. Usifadhaike mwanamke, usifadhaike mwanaume, usifadhaike kijana, usifadhaike mwanafunzi, usifadhaike wewe ambaye umekatishwa tamaa, usifadhaike wewe ambaye huoni tena, usifadhaike wewe ambaye umefika sehemu ukasema hapa haiwezekani. Nimekuja na ujumbe asubuhi ya leo unaitwa usifadhaike. Mwamini Yesu, una uwezo wa kuinuka tena. Mwamini Yesu, asubuhi yako itafanyika na nguvu na uweza wake Mungu. Bwana atakuvuvia kwa uvuvio wa nguvu zake. Bwana atakuvuvia kwa neema ya ajabu. Wakati ulipokuwa umechoka, Bwana atakupa nguvu za kuinuka tena. Wakati ulipokuwa umekata tamaa, Bwana atakusaidia kusimama tena. Wakati ulipokuwa umeumia, Bwana atakuganga moyo ili uweze kusimama na kushinda katika jina la Yesu Kristo. Lazima siku ya leo ikuzalie matunda. Lazima siku ya leo utawale na kumiliki. Lazima siku ya leo uweze kuongezeka. Unaongezekaje sasa? Unawezaje kutawala? Ni pale ambapo unainua imani yako mbele za Yesu Kristo. Yeye aliye mwanzilishi wa kazi njema atatimiliza habari njema kwenye maisha yako. Cha kufanya ni kuamini tu ya kuwa Yesu ninaweza kusimama tena. Ni kuamini leo ya kuwa Yesu ninaweza kuvuka tena. Ni kuamini leo ya kuwa Yesu ninaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kitu kimoja asubuhi ya leo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa kutumia namba za simu hizi ambazo ninakwenda kuzitaja: 0678 422 984, ama unaweza ukanitafuta kwa 0745 222 984. Kutokea hapo tutawasiliana na tutaweza kuzungumza mengi na Bwana atakutendea muujiza. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Joshua BM, Facebook Joshua BM, Instagram Joshua BM, katika YouTube Joshua BM. Napatikana kwa jina hili. Na ukienda katika social media ukiandika tu hilo jina linatokea pale. Kama kuna lolote tunaweza tukawasiliana. Usisahau kulike na kushare katika kipindi hiki Ambacho kinaendelea na kubarikiwa zaidi. Kwa kusema hayo, nataka nikuombee siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru maana siku ya leo ni ile siku ambayo umeifanya kwenye maisha ya watoto wako, ya kwamba waweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.